Naam, asante sana kutokea barabara ya Mwai Kibaki, mtaa wa Hale Mikocheni B, jijini Dar es Salaam. Asante Ezra Mpanduji kwa kutukaribisha tena kutokea hapa mkoani Tabora. Ni mkoa wenye zaidi ya watu 3,391,000 na zaidi, ambapo asilimia kubwa ya wakazi hao wengi ni wafugaji, wengi ni wakulima. Na leo tunatokea katika mkoa huu ambao pia una wafanyabiashara kiasi. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi. Kanisani juma hili tunasikika kutokea mkoani Tabora. Pamoja na mimi niko naye mchungaji Stephen Manema, lakini pia niko naye mchungaji Mawago, ambao hawa watatusafirisha salama katika dakika 30 za nguvu kuchambua, kuhabarishana kwa kile ambacho kimeendelea. Tukumbuke tu ya kuwa matangazo haya yanatokea katika mkoa huu wa Tabora, na hii ni Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania. Karibu na tuwe sote. Habari yako mchungaji Stephen Manema?
Ni njema na tunamshukuru Mungu.
Unajisikiaje kuwa katika mkoa wa Tabora tena?
Kwa kweli tumebarikiwa sana kuwa katika mkoa wa Tabora na ni mbaraka mkubwa sana kwa mara nyingine tena tunakuwa Tabora, lakini sina vijana wengine bali ni WANATUCASA.
WANATUCASA.
Ndio.
Na pengine ninatamani nisikie kutoka kwako hapo baadaye
Ndio.
namna ambavyo mkutano umekwenda na namna ambavyo mkutano umefanikiwa kufanyika. Lakini nikirejea kwako mchungaji Mawago ambaye ni mwenyeji sasa wa eneo hili la Tabora, karibu sana katika kipindi cha kanisani juma hili.
Ninashukuru sana, nashukuru sana kwa ukaribisho huu.
Mkoani Tabora, kwa nini mkoa huu wa Tabora umekuwa na idadi kubwa ya WANATUCASA?
Yaani ni mbaraka kwa sababu Tabora ina vivutio vingi, Tabora ina vyuo vingi, Tabora ni mahali salama.
Mahali salama. Basi msikilizaji, hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Asante sana wewe ambaye unatufuatilia kutokea kule jijini Mbeya unayesikiliza kupitia Rock FM. Na nikushukuru pia wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia wa Hope Channel Tanzania ukitegea sikio pia AWR Tanzania. Na hivi sasa ninatamani mchungaji Mawago utufungulie kwa ombi, na mara baada ya hapo dakika hizo 30 zitatosha kumhabarisha msikilizaji na mtazamaji kile ambacho kimejiri kutokea katika ukumbi huu, lakini kile ambacho kitaendelea kujiri mpaka pale tutakapofika ncha ya mikutano hii. Karibu mchungaji.
Basi ni walike tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu unayetupenda sana, jina lako litukuzwe. Jioni ya leo imeonekana vyema ya kwamba tuweze kwa pamoja katika kipindi hiki makini cha kanisani juma hili. Tunaomba Kristo ya kwamba uwepo wako usiwe nasi, kipindi hiki kikawe baraka kwa kila mmoja atakayekisikiliza, na zaidi sana kupitia kipindi hiki tukapate kukuona wewe uliye Mungu wetu na Bwana wetu. Ndivyo tunavyoomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Mchungaji Mawago, majira haya tunasalimianaje kwa Kiha? Ni mwidiwe?
Mwidiwe ndio yenyewe hasa.
Basi nimekaribia kuwa muha. Ninatamani kusikia kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, pengine angeweka swali kwenye akili yake, anatamani kufahamu kutokea hapa Tabora. Pengine kuna idadi gani ya Waadventista wa Sabato wanafunzi ambao wapo vioni, tukimaanisha WANATUCASA?
Labda nianze kwa kueleza kwamba conference yetu ya Magharibi mwa Tanzania ina mikoa mitatu na wilaya moja. Tunao mkoa wa Tabora hapa tulipo, lakini vile vile tuna mkoa wa Kagera na tuna mkoa ule wa Kigoma na wilaya ya Chato. Kwa WANATUCASA walio vyuoni katika mikoa hii mitatu na wilaya moja, idadi yao ni 1450.
1450.
1450.
Haya, ninatamani sasa kusikia kwamba kwenye hao 1450 wamekuwa na mchango gani katika suala la utume kwa jimbo hili la WTC, Kwa maana tunagundua kuwa vijana ni nguvu kubwa, vijana ni jeshi kubwa. Sasa kwenye hao idadi ambayo umeitamka, pengine wana mchango gani katika kuhakikisha gurudumu la kiutume linasonga kwa jimbo hili la Western Tanzania Conference?
Labda ni anachoweza kusema ni kwamba wamekuwa ni mbaraka mkubwa. Ni vijana wanaofanya kazi nzuri sana ya kujihusisha kwa swala zima la kiutume. Nasema hivyo kwa sababu katika campus wanazosoma wanafanya uinjilisti. Na kama hiyo haitoshi, wamejihusisha pia na hizi mahubiri ya hadhara. Kule Biharamulo wamebatiza, hapa Tabora wamefanya, lakini zaidi ya hapo wamekwenda mbali zaidi. Nilikuwa na jaribu kuangalia mipango yao. Wana mchakato wa kununua uwanja na umeshauanza. Fedha tayari ipo kule Chikulula, Karagwe. Wamenunua uwanja na wanatamani kujenga kanisa kule Karagwe. Na kwa nini Karagwe? Kwa sababu idadi ya Waadventista wa Sabato sio wengi. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba kwa kufanya hivyo watakuwa wamesogelea utume karibu zaidi. Lakini kando ya hapo wamekuwa wakifanya matendo ya huruma, wakigusa jamii zinazowazunguka katika vyuo vyao, hata majirani zao, hata makanisa majirani, makanisa ya Waadventista wa Sabato wanawatumia sana kwenye swala zima la kiutume. Kwa kweli ninajivunia kuwa na vijana hawa, ni nguvu kazi ya kanisa na wanafanya kazi yao vizuri na kwa weledi sana.
Haya, asante sana. Lakini pia msikilizaji na mtazamaji waweza kufuatana nasi kupitia ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii Hope Channel Tanzania. Tuandikie ujumbe, unabarikiwaje, unatokea wapi na ni kwa jinsi gani, na mimi nitausoma hapa. Ninatambua ya kuwa kama ndo kwanza unaungana na sisi, matangazo haya yanatokea katika mkoa wa Tabora katika ukumbi huu ambao kwa hakika siku kadhaa zimetosha kuwalisha neno WANATUCASA ambao wanatokea katika jimbo la kaskazini mwa Tanzania. Na mimi hapa ninaendelea kuzichambua, kuzidadafua zile habari zote ambazo zilitukia na zitaendelea kutukia mpaka pale tutakapofikia ncha ya mikutano hii. Na tayari ninaye mchungaji Steven Harrison Manema ambaye akipatiwa kipaza sauti na mchungaji Mawago ataniambia kwa upande wake mkutano huu wa TUCASA ni wangapi tangu jimbo hili la Northern Tanzania Union Conference kutengwa na kuanza kufanya kazi rasmi kwa mikoa hii ya kaskazini.
Asante sana ndugu mtangazaji, nipende kutoa taarifa kwamba huu ni mkutano wa saba. Mkutano wa saba wenye nguvu unaogusa maisha ya vijana katika jimbo hili.
Ninatambua damu yako kama tutakuchanja mwili wako, damu yako itatoka imeandikwa vijana.
Sana sana sana.
Ninatamani nisikie kutoka kwako mchungaji, kwenye huu mkutano wetu ambao umefanyikia hapa Tabora, ni kwa nini kwanza kufanyikia hapa Tabora?
Ni muhimu sana tuweze kuitambua Tabora. Tabora ni nchi ya Wanyamwezi. Katika historia, wale wanatathmini wanaoshughulika na ukuaji wa imani ya Kiadventista Tanzania, Wanyamwezi ni kati ya makundi ambayo yanapokea taratibu sana imani ya Kiadventista. Na hivyo tunapokuja hapa kila wakati ni sehemu moja ya kuhakikisha utume unaendelea na kutambulisha eneo kwa ajili ya kazi ya utume. Lakini jambo la pili, Tabora ni katikati.
Katikati.
Ukiangalia union yetu toka kule Mara nenda mpaka Tanga, Tabora ni mahali ambapo panafikika kirahisi. Na hivyo tukaona ni vema tuweze kukutana Tabora.
Na ni mwitikio gani kwa majimbo haya yote ambayo yanaunda jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania? Umezungumzia kwamba Tabora ni katikati. Je, kupitia huo ukatikati wa kuwekwa mkutano hapa Tabora, mwitikio umekuwaje kwa hayo majimbo mengine ya pembeni tofauti na Western Tanzania Conference?
Asante sana. Mwitikio wa vijana wa TUCASA katika mkutano huu umekuwa ni mkubwa. Malengo yetu yalikuwa ni kuwa na vijana 500 katika mkutano huu, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba tumefanikiwa kuwa na vijana 428, 72 wakitokea TRVF kule Babati, Manyara, Arusha, Manyara na Singida. Vijana 25 wakitokea NGBF, vijana 33 wakitokea Western Tanzania Conference, NTC 33, Mara 4, Na pale palipo na vyuo vingi vikuu, yani jiji la Mwanza na mkoa wa Simiyu, wametuletea jumla ya WANATUCASA 261.
Amen. Mchungaji Manema, nisalie kwako, ninatamani kuchimba mengi ambayo ni ya dhahabu kutoka kwako.
Ndio.
Kipi ambacho kimekuwa kikifanyika hapa na ujumbe wa mkutano huu ni nini?
Tunamshukuru Mungu kwamba katika mkutano huu vijana wamelishwa katika nyanja zote zilizo muhimu. Kwa hakika wamekula balanced diet. Wamelishwa kiroho, wamepokea ujumbe. Katika maisha ya kila siku kijamii, wanatakiwa waishije kama wanachuo katika mazingira ya chuo na ulimwenguni watakakoenda. Wanatakiwa wapambanueje hali zao na namna gani watembee. Lakini kwa namna nyingine pia vijana hawa wamepata nafasi ya kusaidiwa na kuelekezwa katika mahusiano. Mahusiano yao wao kwa wao, mahusiano katika wao na jamii wanaoishi, wamejengwa katika mahusiano. Zaidi ya yote wamepokea neno la Mungu, neno linalogusa, lenye mada linalosema, mada tunayoendelea nayo inayosema give me this campus.
Aha. Campus.
Tukimwangalia Caleb aliyekuwa na jina baya sana ambalo halifai hata kutajwa mbele za watu, lakini huyo alitumiwa kwa ajili ya makuu na alikuwa na mguso na nguvu inayomsukuma kudai afanye kitu kwa ajili ya Mungu.
Na kupitia mkutano huu, Mchungaji Manema, vijana wamehusishwa, wamepatiwa nguvu, wametiwa moyo, wamefundishwa hata ujasiriamali. Na ninakumbuka pia Mchungaji Mwakalonge amekuwa akiwahimiza kurudi madhabahuni. Kwako sasa Mchungaji Manema, kama kiongozi wa vijana, idara ya vijana na chaplainsia kwa jimbo la kaskazini mwa Tanzania, unaliona wapi kanisa la Waadventista wa Sabato mara baada ya mikutano hii?
Ndugu mtangazaji, nipende kukuambia kwamba hawa WANATUCASA ndio viongozi wa kanisa hili baadaye. Hapa tunao wachungaji, tunao waazini, tunao wahasibu. Nyadhifa zote muhimu za kanisa zinapikwa kutoka kwa WANATUCASA. Ujumbe walioupata hapa unawaandaa na unavuta akili zao, hisia zao kufahamu ni nini wanapaswa kufanya. Hasa katika mada hizi za ujasiriamali, watambue wazi kwamba wanatumia ubongo upi katika kutenda kazi. Lakini pia watambue wazi kwamba nafasi yao kwa ajili ya utume ni ipi. Wanachagua kuwa nani? Wanachagua kufanya nini kwa ajili ya utume? Kwa hiyo masomo haya ya msingi yaliyotolewa kwao yanawasaidia pia kujenga hisia na kusimama katika njozi na maono makubwa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, kwa sababu wao sio watu wa mambo madogo, ni watu kwa ajili ya mambo makubwa na mazito.
Amina. Wakati ukumbi nao ukiwa unatulia kimya, tukiwa tunamsikiliza Mchungaji Mawago sasa akituambia kutokea kwa upande wake jimbo hili la magharibi mwa Tanzania. Aha, mchungaji, tunatambua ya kuwa vijana hawa sasa watakuwa na nguvu ya kutoka, na baada ya kutoka hawa wataitegemeza kazi ya Mungu kivipi kwa jimbo hili la magharibi mwa Tanzania?
Ya kama ambavyo wamekuwa wakifundishwa na ambavyo wamekuwa wakitenda pia, ni wazi ya kwamba mimi kwangu naona ndio brain ya kazi, yani ndio hasa wataalamu wa kazi hii ya kiutume, kwa jinsi walivyofundishwa na kuelekezwa na skills, mbinu walizopewa za kutenda. Ninaona kampasi nyingi zikibadilishwa na kuwa vituo vya wokovu kwa ajili ya wanachuo wanaosoma huko, kwa sababu ya moto tuliokuwa nao. Wamepewa mbinu za kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, wao wenyewe kufanyika wanafunzi na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo naiona conference hii ya Magharibi tukipiga hatua kubwa sana kiutume kwa sababu ya vijana hawa wenye ujuzi, wenye weledi wa ufanyaji kazi.
Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba kile ambacho tumefundishwa hapa, kile ambacho wamefunzwa hapa, wanakwenda kukiweka kwenye matendo sasa, ili hatimaye tuone matunda yake.
Mchungaji Mawago, ninatamani kusikia pengine mliwahi kupokea mkutano kama huu kabla ya huu?
Yaani niseme magharibi mwa Tanzania hasa Tabora, hii bahati huwa inatuangukia sana.
Ehe.
Tumeshafanya mkutano kama huu katika chuo cha ualimu Tabora, na wao ulikuwa wenye mafanikio na tuliyaona matunda yake.
Yeah. Ehe.
Kwa hiyo tumeshawahi kupokea na tunaendelea kuwasihi watu walete mikutano. Kama kiongozi alivyosema hapa, ni eneo ambalo kwa kweli inatakiwa lifanyiwe kazi, na kila wakati mikutano inapokuja inaleta hamasa na tunaona utendaji wa kazi ukiwa bora zaidi.
Asante, niendelee kukukumbusha kama ndo kwanza unaungana nasi, matangazo haya ni ya moja kwa moja kutokea hapa mkoani Tabora. Tuko mbashara kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania, lakini pia na Rock FM kwa jiji la Mbeya. Tunazungumza kuhusu mkutano huu wa WANATUCASA kwa jimbo hili la kaskazini mwa Tanzania, na mimi hapa ninatamani tena kusikia kutoka kwa mchungaji Mawago. Je, swali likija kwa namna hii kwamba kama uongozi wa kanisa kwa jimbo la magharibi mwa Tanzania mnautoa wito gani kwa makanisa ya magharibi hata Tanzania kaskazini kuendelea kushikilia vijana, kuwalea vijana na kuhakikisha wanawapalilia na kuwakuza kufikia malengo yao ili kutengeneza viongozi bora wa sasa na kesho, lakini pia kulitengeneza kanisa la sasa na kesho?
Ni kushukuru sana mtangazaji kwa swali zuri sana. Tunatoa wito kwanza kwa viongozi, kwa wachungaji hasa. Wanajua hawa vijana ambao wamekuwa wakitenda kazi ya Mungu kwa weledi, wamewatumia makanisani, wanaona jinsi wanavyochapa kazi. Makanisa mengi hapa Tabora, vijana hawa ndio viongozi wa nini? Wa makanisa. Na wala siwezi kusema kwamba ni kanisa la kesho au ni viongozi wa kesho, wanatenda tangu sasa. Na labda niseme kama conference ya Magharibi imeweka machaplain, walezi hawa wa mambo ya kiroho. Mimi nadhani wanafanya kazi kubwa mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma wapo. Tunakimbilia kupata mwingine wa mkoa wa Kagera.
Ehe.
Hawa ni special kabisa kwa ajili ya vijana hawa wa TUCASA na vijana wa ASA. Lakini kando ya hapo, makanisa pia katika conference yetu ya Magharibi wana walezi au waratibu wa PCM makanisani. Hawa waratibu wa PCM makanisani, moja ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba vijana hao wanatumika katika viwango vya juu kumtumikia Mungu. Sasa haya ni makanisa mahalia pamoja na conference, jinsi tunavyofanya kwa ajili ya malezi ya hawa vijana na kwa ajili ya utumishi wao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kupitia vyama hivi, hasa chama cha TUCASA, makanisa wawatumie, kwa sababu kwanza ni vijana wenye nguvu, ni vijana wenye upeo wa juu, ni vijana wanaompenda Mungu, ni vijana ambao wakitumika hata ujio wa Kristo utakaribia zaidi kwa sababu ya uwezo walionao.
Ehe. Amina.
Kwa hiyo na imani ya kwamba kama tukiwaingiza kazini katika ukubwa wake au katika vipimo vilivyojaa, ujio wa Kristo utakuwa karibu sana kwa kazi kubwa ambayo wanaweza wakaifanya na wanaifanya mpaka sasa, na imani wataifanya kwa viwango vya juu zaidi.
Amina. Aya, asante sana. Huyo ni mchungaji Mawago, mmoja wa wakurugenzi ambao wanapatikana katika jimbo hili la Western Tanzania Conference. Lakini pia nikipitia ukurasa wa YouTube Hope Channel Tanzania, yupo rafiki yetu ambaye anaitwa Kefo Mari, anasema barikiweni sana WANATUCASA na viongozi wetu kwa kuongoza vijana wetu. Ninatazama kutoka Mara kwa sasa. Nimekuwa na fursa kufanya kazi ya utume na WANATUCASA TRVF Ishenga Singida mwaka jana, mbarikiwe.
Amen. Amen.
Haya, huyu ni moja ya watu ambao pia mashuhuda ambao wanashuhudia kazi ya Mungu. Kwako sasa Mchungaji Stephen Manema, nina Penda kusikia kutoka kwako kwamba kama kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, kwa mwitikio huu wa hayo majimbo baadhi ambayo yameitika, pengine unatoa wito gani kwa majimbo hayo mengine ambayo bado yanasuasua ama yanapambana kufikia lengo la juu zaidi kwa upande wa kuhakikisha chama cha WANATUCASA kinakuwa hai na kuendelea endelevu na kuifanya kazi ya utume?
Nipende kuchukua nafasi hii kuwakumbusha na kuwahamasisha viongozi wa kanisa hili katika ngazi zote katika majimbo yetu madogo kuwasaidia na kuwatia moyo vijana wa TUCASA, hususan inapofika wakati huu wa mikutano yao ya mwisho wa mwaka. Mikutano hii tunaiweka wakati huu wa likizo fupi ya Pasaka kwa sababu wengi wa wanachuo wanatarajia kuhitimu mara tu baada ya matukio kama haya. Na hivyo tunapokuja katika mikutano hii ni wakati wa kuwatia moyo, kuwasaidia na kuwaongoza kuweza kufikia njozi zao za utume ambazo Mungu ameweka katika maisha yao. Na hivyo niombe sasa kila conference, kila field wajitahidi kuona kwamba wanatenga muda maalum kuzungumza na vijana, kuwatia moyo na kuwahamasisha kushiriki mikutano hii. Kupitia mkutano huu ambao tumeshiriki mwaka huu, ambao umekuwa na uwakilishi wa asilimia 85.6 ya malengo yetu, mwaka ujao naamini tutakuwa na mafuriko ya vijana. Nipende kuwaomba wale viongozi wa conference hizi, wenye viti wa majimbo, makatibu wa majimbo, waone kwamba kuna haja ya kusukuma na kuwatia moyo vijana kuhudhuria mikutano hii, kwa sababu kwa kufika kwao wanajengwa, wanaimarishwa kwa ajili ya utume, lakini pia wanaona kwamba wao ni sehemu ya kanisa na kanisa linaweka nguvu katika kuwasaidia. Mfano rahisi ni huu.
Aha.
Katika mkutano huu tumekuwa na katibu mkuu wa union yetu, Mchungaji Magulilo Mwakalonge. Ujumbe aliotoa kwa vijana hautapita bure. Umeweka mizizi katika mioyo yao, umewajengea kesho yenye matumaini, umewaandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Na wanapotoka hapa kwa maombi mengi, wamejitoa wakfu kuwa mabalozi, wakimwomba Mungu awapatie campus wanazoishi, kwa sababu wasipoziteka campus zitawasumbua.
Wasipoziteka campus.
Campus zitawasumbua.
Haya, asante sana. Tunaendelea kubarikiwa na ujumbe huu, lakini pia tunafahamu kile ambacho kimejiri kutokea hapa Tabora. Tunao marafiki zetu ambao wanatufuatilia kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii Hope Channel Tanzania. Tunaye Mama Amani kutokea Nyandekwa. Tunaye Johari Isa anasema amen. Maria Chindie, Mungu awabariki. Mchungaji Manema, ninatamani sasa kwa dakika hizi zilizosalia, leo ninatambua ya kuwa ni siku ambayo imefunga mkutano kiukweli, japo kesho ni kilele cha mikutano hii. Pengine ibada ya kesho na sabato ya kesho ikoje?
Asante sana. Ibada ya kesho siku ya Sabato itakuwa ni ibada nzuri sana. Inatengeneza historia pekee katika chama cha TUCASA katika union yetu. Moja, tutakuwa na shule Sabato inapendeza sana, iliyojazwa na waimbaji wengi. Ziko kwaya nyingi, ziko kwaya bora kutokea sehemu mbalimbali. Ziko kwaya kutokea kule Mwanza, ziko kwaya kutokea TRVF pale Arusha, ziko kwaya zingine nyingi kutokea Western Tanzania Conference. Hizi kwaya zote za vijana katika umahiri wake wataimba katika standard nzuri iliyo bora. Lakini si hivyo tu, kesho tutakuwa na wakati mzuri wa kuwasimika na kuwaweka wakfu viongozi wapya wa TUCASA kutoka ngazi ya union mpaka ngazi ya majimbo madogo, waliochaguliwa kwa ajili ya kutumika kwa mwaka mzima ulio mbele yetu. Lakini si hivyo tu, utakuwa ni wakati pia mzuri wa kuwaweka wakfu vijana wote ili wanapotoka watoke na ushindi na uwezo wa kufanya vyema katika mitihani yao na kuwa mawakala bora kwa ajili ya Kristo.
Amina, asante sana Mchungaji Manema. Pengine swali hili linaweza likawa la kichokozi. Sasa tunamaliza Tabora. Baada ya kumaliza Tabora, tunafunga mabegi tunaondoka.
Pengine tutafute nauli za kwenda wapi, ni lini?
Huo ni mtihani. Huo ni mtihani, na mtihani huo utaamuliwa kesho. Ni hawa wanaTUCASA katika kuhitimisha mkutano wao mkuu watapiga kura kuchagua ni wapi watakapokwenda mwaka ujao.
Pastor Manema, dakika ambazo tuko nazo pengine zinatuvuta shati, lakini bado niko na wewe na ninatamani kusikia sasa kama kiongozi mkuu kwa upande wa idara ya vijana kwa jimbo hili la kaskazini mwa Tanzania.
Karibu.
Vijana wanatoka na nguvu, vijana wanatoka wamepata neno la Mungu, lakini pia na ujuzi ambao wamejifunza kutoka kwa wawasilishaji kadhaa ambao kwa hakika wamehakikisha vijana wanashiba ujumbe wao. Pengine ni nini ambacho unaweza ukakisema kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anatufuatilia na kubarikiwa na matangazo haya, hasa ukimpatia upekee wa matangazo haya ambayo yamekuwa yakitolewa kwa hapa?
Nipende kusema kwamba ndugu wasikilizaji, watazamaji mnaofuatilia toka sehemu mbalimbali, mikutano hii ya TUCASA ni mikutano muhimu sana kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Vijana wetu wametapakaa sehemu mbalimbali, wako katika vyuo vya umma wakijifunza mambo mbalimbali, elimu dunia, lakini ndani yake wanatumika kwa ajili ya uinjilisti. Nipende kuwaalika wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamepitia vyuo hivyo, wakaziona changamoto hizo na sasa wako katika utumishi. Umefika wakati wa kuwatia moyo, na hata katika mialiko ya mikutano kama hii wanaweza kuwasaidia, kuwasapoti vijana hawa kwa njia ya fedha, kwa njia ya mali, kwa namna yoyote, ili waweze kuhudhuria mikutano hii. Lakini si hivyo tu, na wao pia waweze kuhudhuria. Lakini jambo lingine, wachungaji wana nafasi kubwa ya kushiriki mikutano hii. Wanapowatuma vijana kuja, kumbuka hawa vijana wako pia katika makanisa mahalia. Wanapowatuma kuja katika mikutano hii, ni vizuri na wao pia wakashiriki, ili waweze kuwatia joto vijana wao wanaposhiriki mikutano hii. Na jambo la mwisho, vijana wa TUCASA ni jeshi ambalo Mungu ameliandaa katika mazingira hayo wanaoishi kwa ajili ya utume, na katika mikutano yao wanabatiza wengi kwa ajili ya Kristo. Niombe wawatie moyo, wawashike mkono kwa ajili ya Kristo.
Haya, asante sana. Tunatambua kuwa Mchungaji Mawago, wakati unachukua kipaza sauti, hivi karibuni mwezi Mei kutakuwa na mikutano mikubwa ya satellite ambayo itaruka kutokea Kahama. Pengine kwa upande wako kama kiongozi wa jimbo hili la Western Tanzania Conference, mmejipangaje kuhakikisha huko katika vyuo vijana hawa wanatoka na kuanzisha vituo na kutembelea marafiki na kualika watu kwa Yesu kupitia mikutano hiyo?
Yaani nimshukuru Mungu kwanza kwa mikutano hiyo ambayo hivi karibuni inakuwa ikifanyika. Tumejipanga tayari kuna vyuo ambavyo wameset madishi tayari ili kupokea mahubiri hayo, matangazo hayo, lakini tunaendelea kugawa masomo na vijizuu tukiandaa watu kwa ajili ya mahubiri hayo yanayokuja.
Matangazo.
Kwa hiyo kujipanga, tumejipanga. Kuna maeneo tumegawa vitabu vya Great Controversy kwa sababu tunaamini kwamba vitabu hivyo vitawasaidia wanazuoni walioko huko, kwa sababu kwanza ni kwa lugha ya Kiingereza, na tunaona kwa kufanya hivyo mahubiri yatakapoanza, kwa kweli tuko set enough kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia walio wengi, na ikiwezekana pia walio wengi kwa neema ya Mwenyezi Mungu waweze kuokolewa. Kwa hiyo tumegawana na tunafanya tumefungua madarasa ya masomo ya Sauti ya Unabii. Yote hiyo ni katika kujiandaa tu kwa mahubiri hayo, ili wakati ukifika uwe ni wakati wa mavuno. Uwe ni wakati wa mavuno.
Haya, ni habari njema hiyo, lakini baadaye pia nitarejea kwako. Tunatambua kuwa wapo marafiki zetu ambao wameendelea kufuatana na sisi kupitia ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii Hope Channel Tanzania. Huyu anaitwa Kapugilo kutoka Maswa. Mbarikiwe WANATUCASA huko mkutanoni Tabora. Vijana mnaandaliwa kuliongoza kanisa na kuisukuma mbele Injili. Hongera Elizabeti Kapugilo yuko hapa bila shaka. Mtagopa Magafu, mwalimu na mwinjilisti huyu. Yeye anasema anatupata vizuri akiwa nyumbani kwake Butanga Buronge, Kigoma mjini. Tunabarikiwa sana na WANATUCASA na wachungaji wao wote wakiwemo mchungaji Mawago. Haya, salamu zimefika mchungaji. Lakini TUCASA City College wakiwa kama sehemu ya mkutano huu wamebarikiwa sana na wamejifunza kupitia vipindi mbalimbali. Haya, vijana wenzake huyu anawasihi summit ijayo waungane pamoja. Mbarikiwe. Ni kama huyu anatoa wito mchungaji Manema. Ya, wapo wengi, Michael Sabai, Sungujiwa TV, wote hawa wanafuatana na sisi na wanawabarisha wengine kila ambacho kimeendelea hapa. Lakini kwa dakika hizi ambazo zimesalia, mchungaji Manema, ninatamani ni ushike kipaza sauti alafu tuambie tunatokaje na tunakwendaje hasa kwenye habari ya kutosha jangwani, kutosha kukaa jangwani kwa upande wa Northern Tanzania Union Conference tukiachana na Western Tanzania Conference.
Asante sana Northern Tanzania Union Conference. Sasa hivi habari yote, mbio zote, kila kitu kinaelekezwa Kahama. Yatosha jangwani. Kila kijana, kila mtu mzima, mtoto, wimbo wetu ni yatosha jangwani. Kwa njia ya vijizuu, kwa njia ya nyumba kwa nyumba, kwa njia ya kuwaalika watu, habari yote yatosha jangwani.
Amina.
Niwaalike kila mmoja, wimbo wake, akili yake ielekezwe kule, kuwaambia watu imetosha, imetosha, yatosha jangwani.
Asante. Huyo ni mchungaji Manema ambaye amezungumza na sisi kama kiongozi wa vijana kutoka jimbo kuu la kanisa la Waadventista wa Sabato kaskazini mwa Tanzania. Lakini pia nilikuwa naye mchungaji Mawago ambaye huyu yeye anatokea katika jimbo la magharibi mwa Tanzania. Mimi niliyezungumza nawe katika dakika hizi 30 nzito za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu mkutano huu ambao unafanyikia hapa eneo la Ipuli, Tabora, Tanzania. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, na kwa dakika hizi ambazo zimetosha kukuletea hayo tuliyokuletea, basi ninamwalika mchungaji Manema atufungie kwa ombi, na mara baada ya hapo tutakuwa tukirejea Mikocheni B jijini Dar es Salaam.
Basi niwaalike tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu ishiye juu mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa kulinda vijana waliosafiri toka sehemu mbalimbali kuja katika kusanyiko hili la pekee la TUCASA Summit 2024. Baba Mtakatifu, kama ulivyowaleta na kama ulivyoruhusu wapokee neno lako, walinde pia watakapotoka. Bariki mtazamaji, msikilizaji na wote walioshiriki kipindi hiki. Haya machache waliopokea akawe baraka katika maisha ya kila mmoja, kwani tumeomba tukiamini katika jina lako Yesu, amen.
Amina. Na hivi sasa turejee Mikocheni B jijini Dar es Salaam kwa vipindi bora na murua vinavyoendelea. Tukutane tena kesho asubuhi katika kipindi cha Mlinzi Ukutani. Mungu na akubariki.